Ni wakati wa uchaguzi. Siri hii sijaisema, wananyamaza tu. Wakati wa uchaguzi kulitokea wengine katika wagombea walikuwa wakitoa rushwa. Mimi sijazoea rushwa, mimi ni mtu wa zamani. Lakini nilikuwa nikilalamika tu vile tunavyokwenda, maana mnagombea watu wanane, tulikuwa watu wanane tukigombea kiti kimoja. Mimi nilikuwa nasikitika tu, mbona huyu anakuja na pesa ndani ya gari zinatoka, anakuja watoto wadogo wadogo wanapiga kura wa miaka 8 kwenye preferential kura zile za maoni. Kwa nini wanakuja watoto hivi wanapiga wanatoa pesa, tunaambiwa gari ile ya fulani imekuja na pesa. Sasa kuna mmoja akaenda, wengi wakaenda kushtaki. Walipokwenda kushtaki, mmoja akaenda mpaka mahakamani, akaenda akaswear affidavit kwa mie bwana, nimehongwa hii pesa hii, nimehongwa na fulani. Kaambiwa na hakimu pale chake mahakamani, kaitoe photocopy, kaitoa photocopy, kaswear affidavit, ikafunganishwa. Kwa hivyo wakapeleka kwenye chama, wakisha wakaja mpaka huku kulalamika kwenye TAKUKURU. Lakini sikuona kitu chochote kilichofanyika kwenye stage ya chama.
Hapo unaongelea chama cha CUF
Sikuona chochote kilichoendelea katika chama. Kwa hivyo ile mie ilinisikitisha sana, kwa sababu chama kile tulikuwa na wanaitaje, slogan yetu ni haki sawa kwa wote.
na ndio msingi wa CUF,
Ndio msingi wa CUF, haki sawa kwa wote. Sasa
kwamba hakuna rushwa, hakuna ubadhirifu, hakuna uongo, hakuna uzandiki, haki sawa kwa wote
hakuna ubadhirifu, hakuna uzalendo, haki sawa kwa wote. Ukiwa maskini uje, ukiwa tajiri uje, ukiwa huna kitu uje. Na ndivyo kile chama kilivyoanza mwanzo. Sasa ilipofika stage hii, hawa wenzangu kama wanne hivi wale tuliogombea pamoja waliniweka mie kama mshauri wao wa kisheria.
kisheria.
Walikuwa wanakuja hapa kwangu, sasa bibi, tufanye vipi? Tutie jina lako na sisi tuende kwa umoja. Nikamwambia mimi sitaki, si appeal chochote, kwa sababu haya malalamiko yashakwenda kwenye chama, lakini chama hawakufanya chochote. Mimi ile halikunifurahisha. Wakaendelea, nikamwambia nyie nendeni tu, ikiwa TAKUKURU watafanya kitu basi letu pamoja, lakini mimi nitatoa ushauri wa kisheria. Wakaenda TAKUKURU, wakaambiwa kutoka chama kwamba nendeni mka withdraw malalamiko yenu TAKUKURU, mtakiaibisha chama chenu. Hapo mimi nikasema basi.
Na wakafanya hivyo kwa majina unayo, kwa sura unazo,
Wakafanya hivyo. Majina ninayo na makaratasi yao ya nani hii nayo hivyo hivyo, lakini shote niyatafute, lakini nitayapata yale waliokuwa wakileta malalamiko na nini waliowapeleka mpaka TAKUKURU nayo.
na mtu aliswear affidavit.
Na mtu alioswear affidavit namjua mpaka jina yake, sura yake na alipo.
Kisheria hiyo mama imekaaje? Ukisha swear alafu uka withdraw,
Huyu alioswear hakuwa mgombea. Yeye alikuwa mpiga kura. Alihongwa kwa kama mpiga kura. Kwa hivyo lakini aliwapa wale waliokuwa wakigombea wakaileta mpaka TAKUKURU. Lakini sasa nilichosikia ni kwamba kiongozi mmoja alitoa amri kwamba waende waka withdraw malalamiko yao huko TAKUKURU. Wakisha, au sina uhakika kama TAKUKURU wenyewe nao walipata mshiko kidogo waka withdraw yale malalamiko. Nikasema hapa basi sitaki tena. Ingawa wako nani watu katika CUF walisema kama mie nataka madaraka kwa sababu yule kashinda, ndio maana mie nimeacha. Mimi sikuacha kwa sababu hiyo, niliacha kwa sababu msimamo wetu ni kuwa tusitoe rushwa. Ushahidi, kila ushahidi upo kwa huyu mmoja katoa rushwa.
hiyo mpaka leo inakuumiza.
Ai, inaniumiza sana. Kwa hivyo.